Kwa majina naitwa Julius Daudi Buhabe, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji cha Buholo. Nimezaliwa katika familia ambayo ilikuwa haipo sana kwenye dini, lakini malezi yetu tumekuwa katika dini. Kuanzia ile kujitambua, tumekuwa tukiwa tunaenda makanisani, tumefundishwa mengi sana kuhusu makanisa. Na baada ya kumaliza shule ya msingi mwaka 2008, mwaka 2010 niliingia Dar es Salaam. Baada ya kufika Dar es Salaam, nilianza mfumo wa maisha sasa ya kwangu binafsi mimi mwenyewe, na ndiyo hapo nilianza kurudi nyuma kiimani. Nilikuwa tena sio mtu wa kufuatilia dini mara kwa mara, nadhani ni kwa sababu ya utafutaji wa maisha. Nimekaa kwa muda mrefu sana bila kwenda makanisani, ikanipelekea siku moja nikaenda kwenye kanisa moja hivi liko maeneo ya Mbuyuni, likuwepo ni la mama mmoja anaitwa Nabii Flora. Kuna rafiki yangu alinishawishi kwenda pale kwa ajili ya kufanya maombezi ili kuweza kupata afadhali ya maisha, yani urahisi wa maisha kulingana na ugumu wa maisha. Lakini baada ya kwenda pale, mimi binafsi sikubarikiwa na ile hali niliyoikuta pale, na nikajikuta tena ni mtu ambaye sio wa kufuatilia tena dini. Nikarudi mtaani, maisha yakaendelea na dini nikawa sio mtu wa kufuatilia, ingawaje nilikuwa naishi katika maisha ya dini. Baada ya muda mrefu nikaja nikasikia kuna grupu liliungwa linaitwa Jadi Ndio Ukweli wa Kuishi. Nikawa sifuatilii sana, lakini baadaye nikaanza kuifuatilia taratibu, kusikia mafundisho yalikuwepo mle, nikajikuta navutika sana na yale mafundisho. Baada ya kuvutika, basi ikafika mahala nikaja kufuatilia na kuanza kujua huku kunafundishwa nini, nikataka kujua kabisa nini kinaendelea huku. Baada ya kuona yale yanayoendelea kwenye grupu yamenivutia. Baada ya kuja kwenye Jadi, hakika nilipendezwa sana na nilifurahia maisha ya huku, na kuna vingi ambavyo ni vya kufurahia zaidi na zaidi kwenye Jadi. Cha kwanza nilikuwa napenda sana kuishi vyema na watu, na nikakutana na mafundisho ambayo yananihimiza kuishi vizuri na watu, yananihimiza kuishi ukweli. Nikavutika sana na hii kitu, na hata leo natamani kuendelea na kuendelea na kuendelea, kwa sababu nimejua mengi sana kuhusu jadi, na pia jadi inatufanya tujue umuhimu wa wazee wetu ambao wametangulia kuishi kabla yetu. Hakika ni swala la kujivunia, na uzuri wa jadi, hata kama una changamoto yoyote, ukiomba kupitia wazee wetu, basi majibu yake ni mara moja, hayachelewi. Ili mradi uwe unaomba kwa amani na wema na sio kwa ubaya. Na jadi haifundishi ubaya, jadi inafundisha mema ya kuishi. Asanteni sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa. Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa Kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.